Napenda kuwakumbusha kuwa mkutano huu umeandaliwa kwa lengo la kuweka mikakati ya utekelezaji wa afua za wazee kwa kuhakikisha kila mdau anashiriki kwa afua iliyopo katika eneo lake. Aidha, nisisitize kuhusu kuimarishwa kwa uratibu ili shughuli zinazotekelezwa ziweze kuwa na matokeo tarajiwa. Ninaamini kwamba mwisho wa kikao hiki sasa tutatoka na mpango kazi wa utekelezaji ambao utaainisha majukumu ya kila mdau kulingana na masuala na changamoto zilizoainishwa. Na solution hizi au masuala haya na changamoto hizi zijadiliwe katika mwelekeo wa dunia ya sasa. Yaani ufumbuzi wake pia uwe na vionjo vya tehama, vionjo vya teknolojia ya kisasa, vionjo vya kugusa jamii yetu mpaka mtoto mdogo kule. Uwe na vionjo vya ushirikishwaji wa wizara zote, ngazi zote. Lakini mpango huu uonekane unatekelezwa kwenye ngazi zote kivipi? Mfano nitoe hapa, natoa tu mfano na maelekezo kwenye swala zima la afya. Manake kama mtu mzee hana afya, hata hayo mambo mengine atakufa kwa malaria na pressure. Hata hayo mambo mengine tunayoyataka, sijui sera ya nini, sijui ya hifadhi, wala hata yaona. Sikashakufa sasa anaumwa. Haya nao sio mambo ya kutushinda. Nielekeze katika masuala mazima ya kuratibu huduma za afya kuanzia pale wizarani. Hebu tutoke na mwongozo kwenye lile dawati alilokuwa na ratibu mzee Mng'ong'o pale pale, tuongezee mtu wa ustawi wa jamii mwenye knowledge ya maendeleo ya jamii, pia naye ashirikiane na daktari atakayeteuliwa kuratibu masuala ya wazee, lakini kuwe na muuguzi pale, wawe watatu. Ofisi ya Rais TAMISEMI na wenyewe watusaidie, kuwe na pea hiyo hiyo, daktari, muuguzi, ustawi wa jamii. Ukienda mkoani pale kwenye hizi timu zetu za afya za mikoa pale napo tupate watu watatu, daktari, muuguzi, ustawi wa jamii wapo. Kwenye timu za afya za halmashauri utampata daktari, utampata muuguzi, utampata ustawi wa jamii. Kwenye kituo chochote kikubwa tupate daktari, muuguzi na ustawi wa jamii wapo. Hii nchi imeshafanya kazi ya kupeleka hawa watu. Swala wamejipangaje? Kwa hiyo ukija kuangalia kuanzia kwenye kituo mpaka kwenye ngazi zote mpaka taifa utawapata hawa watu, ili huyu mzee akienda pale kwenye kituo cha kutibiwa, ikifika saa ya kufunga ripoti hii, secretariat ya watu watatu ituambie sisi tunatambua kwa umoja wetu wazee waliokuja hapa ni wazee kadhaa kufikia muda huu, waliolazwa ni hawa, waliorudi nyumbani ni hawa, daftari lao hili hapa, taarifa zao ziko hapa na simu zao. Huyu hana hata simu, lakini tunajua anakaa kwa sehemu fulani. Hawa waliolazwa wanaumwa kitu fulani, wanaendelea vizuri, chakula wamepata au hawajapata. Huyu hana uwezo kabisa, tufanyeje? Lakini huyu wa ustawi wa jamii atakapokuwa anafuatilia wenzake wanavyomtibu na kumlaza na kumhudumia, yeye atakuwa anafanya masuala ya kiustawi wa jamii. Anakulaje huyu mzee, analalaje, ana nguo, hana nguo. Ile thinking ya kiuguzi, ya kidaktari na kiustawi wa jamii inakuwa iko pale, ripoti inafungwa. Ili mimi nikifika kwenye supervision, nikienda nikikuuliza nipe wazee waliohudumiwa mwezi huu, nione waliokuja pale. Lakini hata kaa huyu mzee anahangaika pale OPD ajue aingie chumba gani, yaweza ikawa madaktari ni wachache, lakini huyu mtu ambaye ni mratibu wa lilo eneo kwenye huu tatu atajua kwamba wazee wameshafika, wakifikaga wanaripotigi kwenye dawati hili hapa, alafu mimi ndo naangaliaga kama chumba hakipo nampeleka hapa na hapa na hapa, unampenyeza anaondoka mapema. Asa mzee anahangaika, hata hichi kidogo hatukiwezi, tutaweza sisi masera hayo sijui na maukatili na manini. Tuanze na hizi quick wins ili mzee huyu akienda kwenye vituo vya huduma za afya aenjoy kuanzia leo, maana wale waratibu wapo. Na wewe pale nani Dr. Msafiri umesema kalisimamie hili, kama ni tamko mimi nitatoa. Kuna mtu anakwambia nimeshindwa kufungua dirisha la wazee, la daktari na la dawa kwa sababu na upungufu wa watumishi. Sawa, mimi nakubali, tengeneza mazingira mbadala, yani hilo sio mwisho wa ajenda. Ndugu washiriki, natambua upo mwongozo wa kuanzisha na kuendesha makazi ya wazee, lakini pia sera ya taifa inabainisha kuwa mzee ni mtu mwenye umri wa kuanzia miaka 60 na kuendelea, na jukumu la kuwatunza wazee katika makazi ni hatua ya mwisho baada ya njia nyingine za matunzo kushindikana. Tusikimbilie sana kwenye makazi, tukae na wazee wetu vizuri. Ukikimbilia sana kwenye makazi ni vizuri, lakini na wewe utazeeka, utapelekwa huko. Na kibaya zaidi, hukushiriki kuboresha.
Maeneo hayo wakati ukiwa kijana. Kwa hiyo hii iwe ni hatua ya mwisho kabisa ya kuwapeleka wazee kwenye makazi, lakini hatua njema ni kukaa nao, kuwabeba, kwenda nao. Hii ni kwa sababu familia ndiyo taasisi ya kwanza na pekee ya kutoa matunzo kwa wazee au wazazi, na vile vile mazingira ya kifamilia yamezoeleka kwa wazee na yanasaidia kuondoa msongo wa mawazo yatokanayo na upweke na kutengwa. Kwa jinsi hii, nitoe rai kwenu nyote kuwa mabalozi wa kuhamasisha malezi na matunzo kwa wazee katika ngazi za familia. Ndugu washiriki, pamoja na juhudi hizi, bado kama nilivyosema, upatikanaji wa huduma na ustawi kwa wazee ni tatizo. Kwa msingi huo, katika kuongeza mapambano dhidi ya mapungufu na udhaifu wa matunzo kwa wazee, serikali itaendelea kusimamia utekelezaji wa sera, sheria, mikakati na miongozo katika kuboresha huduma za ustawi wa jamii, hasa jamii ya wazee. Mfano, mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji ya wazee ifikapo mwaka 2023. Kipekee ni viombe vyombo vya habari kusaidia kufichua uovu na pia kuelimisha jamii kuondokana na mila potofu zinazosababisha vitendo vya ukatili kwa wazee na wasio na hatia. Vyombo vya habari vitusaidie. Serikali kwa upande wake itaendelea kushirikiana na wadau wote kutoa elimu kwa jamii kuachana na imani potofu zinazochangia ukiukwaji wa haki za wazee ikiwemo haki ya kuishi. Serikali haitasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale wote watakaopatikana na hatia ya kuwakosesha wazee haki zao sanjari na mauaji dhidi ya wazee. Cha msingi tupeane tu taarifa. Taarifa nyingine zinafichwa, hazifiki, zinachelewa. Tutakomeshaje? Lakini kubwa, elimu iende kwa kasi. Watu waachane na mambo wala hawatawasaidia. Tafuta wauaji wote walioua wazee, wako vile vile. Kwanza ovyo, hawana maisha, hawana chochote. Idara na vitengo vya ustawi wa jamii ni budi kuwa na mikakati na afua maalum ya kujenga maadili ya jamii. Nilishai kulisema hili, yatakayowatambua, kuwaheshimu na kuwawezesha wazee kupata haki zao za msingi. Kamishna wa ustawi wa jamii uliyekuja kwa niaba ya Katibu Mkuu Maendeleo ya Jamii, nilishasema tuje na mkakati mkubwa sana wa nchi hii wa kuanza kuwauliza wazazi. Na nyinyi wazazi mnakuja kugeukwa na watoto wenu, mnauawa kwa kisingizio cha mnasingiziwa mambo mengi, kwa sababu huku tunakowazaa, huku tunakowalea, huku mpaka wafike miaka hiyo sijui 5, miaka 10, tunakuwa hatuna vikao na watoto wetu kuwasimulia mambo mazuri na mambo mabaya. Mtoto ukimsimulia mambo mazuri na mambo mabaya anaweza kupambanua haya mambo akiwa mkubwa. Ni kama vile unapomwambia hivi, wewe imani yako ya dini ni hii, kuja kumtoa kule akishakuwa mkubwa inakuwa haiwezekani. Lakini sasa tumeacha imani ya maisha ya kijamii na ustawi wa kijamii kuisema, tuchukue miongozo tutengeneze, jamani nyinyi wadau mtusaidie, ziwe na hadithi nzuri za watoto zinazoongelea hatua za mtoto kuishi na mabadiliko, akifika umri gani atakuwaje, akifika kwenye uzee atakuwaje. Watoto waanze kuzijua hizi hadithi mapema. Lakini tuwatumie watu wa teknolojia za TEHAMA watengeneze vikatuni, hadithi za watoto wa Kitanzania zibadilike, ziwe ni hadithi zinazomfanya aone yule katuni alivyokuwa mdogo mrembo, akaenda akawa mkubwa, akasoma, akaenda mpaka anazeeka. Yaani mtu akija kuambiwa kwamba huyo ni mchawi, mtoto atakataa. Sijui kama naeleweka. Lazima sisi tulioko hapa tutafute solutions za matatizo ya wazee ya kufanyiwa ukatili. Solution hizi tuziingize kwenye vichwa vya watoto wetu, kwa sababu wanaoua wazazi wao ni watoto wetu, kwa visingizio hivyo, kwa sababu anashangaa, mimi sijai kuona, sijai kusikia. Hasa leo ghafla macho yamekuwa mekundu, nywele zote nyeupe, kuna shida gani? Anaaminishwa na mtu mwingine. Yaani dunia ya waovu iko bize kutengeneza packages za kuaminisha watoto tuliowazaa sisi mambo mabaya, lakini dunia ya watu wema iko bize kuwashangaa hawa wenye mpango wa ibilisi na shetani. Sasa tuhame huko, tuje sisi tuwatengeneze watoto wetu wakiwa wanavijua hivi vitu, waweze ku undo vitu vibaya vinavyokuja kuingia kwenye vichwa vyao. Mbona umeweza kumwambia wewe imani yako ni hii na dhehebu lako ni hii na jina lako ni hili, ameelewa mpaka anakufa. Unashindwaje kumwambia kwamba hicho kitu utakutana nacho huko ukiwa mkubwa? Kataa, si kweli, ni uongo, na wewe utafika huko. Chukua hii sinema, angalia. Hizi sinema zetu hizi, simu zetu janja tulizonazo zifanye kazi ya kuwafanya watoto wafikiwe na taarifa hizi mapema. Wakifikiwa wakiwa wakubwa, mpaka asome shule amalize, ndio akutane na simu janja, ndio aje akutane na TV. Umeshachelewa. Redio yenyewe ikiwaka unamwambia ondoka, unafanya fujo, usisikilize, atajuaje? Na wewe mwenyewe kikao hufanya. Kwa hiyo kamishna wa ustawi wa jamii, Na upande wa maendeleo ya jamii, hebu tuje na alternative solution ya kwenda kwenye brain za watoto wakiwa wadogo, at the age of hiyo miaka ameanza kusoma hadithi na kufanya nini. Mtoto anaimba nyimbo za wasanii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini asiimbe nyimbo za kuundo mambo mabaya?
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.